Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Centano, karibu katika Maswali Kwenzi. Uko tayari mzee?
Niko tayari.
Kitu gani katika maisha yako hujawahi kununua na hutakaa ununue?
Siwezi kununua mwanamke.
Kuna milioni 200 hapa. Watakuwa unyoe kipara, uko tayari?
Yaani hapo naweza nikanyoa mpaka ndevu ambazo sina.
Kwa milioni 200?
Yeah.
Okay, mwanamke akikutongoza wewe unamchukuliaje?
Simple, kawaida tu, tushazoea.
Ushawahi kutongozwa?
Mara 100.
Zote umepiga?
Hapana.
Ulikuwa unawapa majibu gani?
Unapotezea tu, sio lazima kila kitu ujibu.
Kitu gani kibaya zaidi unakimiliki wewe?
Nafikiri kitu kibaya kwenye maisha yangu ambacho nakimiliki, shilingi 100. Siipendi.
Kwa nini shilingi 100?
Yaani ni hela fulani hivi ambayo thamani yake inazidi kushuka siku hadi siku. Nakumbuka zamani tulikuwa tunanunua pipi goroli zile kwa shilingi 5, sasa hivi 100 ndo inanunua. Kwa hiyo make sense.
Okay, mapenzi ni pesa au ufundi?
Mapenzi hela.
Kwa nini hela?
Pesa tu babu, asikwambie ufundi. Ufundi unajenga nini kitandani? Kitanda tayari kipo, mashuka tayari yapo. Mapenzi pesa tu.
Viuno mzee, wanakwambia wazee wa kusimamishia ukucha.
Hakuna kitu kama hicho.
Okay. Mpaka sasa hizi una jumla ya boxer ngapi?
Nina boxer 5.
5 tu?
Yeah.
Mzee umetisha mzee. Nikajua labda utakuwa na kabati hivi.
Huwezi kumiliki kabati la boxer, unauza. Madukani kwenyewe huwezi kukuta kabati la boxer.
Una masharobalo?
Kuna kitu kinaitwa masharobalo. Kwa mwanaume kumiliki zaidi ya boxer 10 au ndo tunaita umama.
Umama.
Yeah.
Ukipewa chance ya kubadilisha jina lako, ungependa utumie jina gani?
Nitabaki tu kuwa mimi.
Umepewa chance?
Na siwezi kupata hiyo nafasi.
Utabaki kuwa Centano. Okay, kipi bora, kuwa na mtoto mwizi au kuwa na mtoto shoga?
Nafikiri mwizi ni kitu poa sana.
Sababisha hasara nyumbani.
Bora hasara hiyo kuliko hasara ya mwili mzima.
Kuna maziwa, kuna nyama na kuna mayai. Paka atakimbilia nini hapa?
Hapa anakimbilia miguu paka. Bila shaka.
Mwelezee Mange Kimambi kwa maneno matatu.
Ni mwembamba tu.
Maneno matatu.
Mdada fulani hivi mwembamba sana ni.
Maneno umetaja neno moja tu.
Naweza nikasema mwembamba. Hana tako. Lakini pia kitu kingine mtu fulani mbishi basi.
Harufu gani mbaya zaidi ushawahi kuivuta?
Harufu ya jasho siipendi.
Jasho la kwapa au la mwili?
Jasho la kwapa haswa.
Kwapa la nani?
La mtu yoyote siipendi tu.
Peji ya mwisho kuview Instagram.
Centano ya kwangu mwenyewe. Nilienda kuchungulia like zimefika ngapi.
Kipi bora, kunuka kwapa au kunuka mdomo?
Kunuka kwapa.
Kwa nini kwapa?
Kunuka mdomo sio poa mzee.
Nguo za aina gani huwezi kuvaa mzee? Wala kununua?
Nafikiri nguo zozote ambazo hazijakaa katika jinsia ya kiume siwezi kununua tu. Lakini kama ni ya kiume nanunua.
Okay, kinachobeba miwani ni pua au masikio?
Pua mzee.
Sio masikio?
Hapana.
Kwa hiyo unataka uniambie nikitoa hizo nanili hizo hold hapo miwani haidondoki?
Haiwezi kudondoka.
Tujaribu.
Japo inategemea na pua.
Kitendawili?
Tega.
Aba na aba.
Kujaza kibaba.
Kitu gani katika maisha yako hujawahi kununua na hutakaa ununue?
Siwezi kununua mwanamke.
Kwa nini?
Siwezi kununua mwanamke tu.
Muda gani umekaa, yani muda gani mrefu zaidi umekaa bila kubadilisha mashuka?
Wiki.
Kuna milioni 200 hapa. Watakuwa unyoe kipara.
Nipe hata 50. Yaani nipe hata shilingi 15,000 na nyoa.
Unanyoa kipara kwa 15,000?
Milioni 200 nanyoa mpaka ndevu ambazo sina.
Kuna trilioni 1 hapa. Watakuwa usifanye mapenzi maisha yako yote, yani kuanzia saa hizi mpaka utakapokufa.
Yaani mpaka sasa hivi tu kwanza ni da useme tu trilioni 1 bro, nipe milioni 100 sifanyi mpaka nakufa.
Milioni 100 tu.
100 tu zinatosha.
Nikia mzee upendi sana kabisa hii sekta.
Sio kitu ambacho ni provident, yani sio kitu ambacho kina manufaa hivyo yani.
Kwa mwanaume lakini ni jambo muhimu.
Inawezekana kwa wanaume, sio kwangu.
Wewe mwanaume pia au wewe uko upande gani?
Mi mwanaume lakini sio kwa kila mwanaume, sijui unaelewa hivyo.
Kitu gani cha kichizi ushawahi kukifanya maishani kwako?
Nishawahi kumchapa kibao demu wangu, nafikiri kidogo kitu fulani hivi crazy yani. Sijai kufikiria yani mpaka najiulizaga kwa nini nilifanya vile basi.
Kwa hiyo demu wako amkuachana ulivyompiga?
Ah, no. Haikuwa hivyo kibao cha hivyo yani, kibao fulani tu cha mgongo kwa hasira na nini.
Alikuuzi au mahaba?
Alikuja amelewa alafu sio kawaida yake, alafu mi design ka sipendi mademu walevi.
Mara mwisho kucheki pono ilikuwa lini?
Juzi usiku.
Kwa site gani?
Sikumbuki vizuri.
Kwa ni ratiba zako. Cheki pono kawaida.
Ni kawaida. In fact kwa mtoto wa kiume yani kawaida, afu tutadanganyana tu.
Ukiambiwa urudi shule ya msingi saizi, uko fresh?
Siwezi.
Kwa nini?
Nishamaliza shule ya msingi, kwa hiyo sioni umuhimu tena kurudia kitu ambacho tayari nishapitia.
Okay, muda gani mrefu zaidi umekaa bila kufanya mapenzi?
Miaka 2.
Una tatizo gani au ulikuwa timu sabuni mzee?
No, kipindi hicho nilikuwa tu busy na mambo yangu ya kusoma.
Ulikuwa wazi kabisa.
Unafikiria lakini kutokana na kwamba focus iko wapi, alafu ushakutwa na vitu ambavyo unajua ukiwa kwenye mapenzi yana distract ya ile concentration yako, kwa hiyo sikupenda kuchanganya vitu hivyo viwili.
Ushawahi kutoa bikra?
Ni kitu ambacho sipendi na sifikiri na sitaki.
Kwa nini?
Sipendi, sifikiri na sitaki, yani sipendi usumbufu mimi na wanawake. Sipendi.
Wewe mzee unataka mambo chubi?
Hivyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.